Margaret Mbuya kutoka kijiji cha Ngangare, Mbeere, kaunti ya Embu anasubiri kwa matumaini msaada wa matibabu ambao kwake yamekuwa ghali mno. Anaugua saratani ya matiti. Msaada wake wa kipekee ni mwanawe Mary.
Mimi ni wakati nilienda huko nikaelezewa mambo ya chemotherapy na hiyo nini, nikaelezewa conditions za hiyo, mimi nilishindwa kwa sababu singepata pesa.
Alikuwa amepangiwa kufanyiwa matibabu ya chemotherapy vipimo 8. Kwa sasa amefanya vipimo 2.
NHIF ile hospitali tuko niyo, na hata huko general hizo dawa ni kununuliwa, na hizo zenye tulikuwa tumeandikiwa huko Kenyatta hazipatikani huko. Tuseme kama hizo walikuwa wanapigwa CT scan, hiyo inahitaji 10,000 na ameandikiwa hiyo brain CT scan, chest CT scan, ameandikiwa abdominal CT scan. Sasa unapata mpaka ungojee venye wao wanaenda wakiapprove.
Anategemea mapato kutoka kwa shamba lake dogo la miraa, lakini ugonjwa wa saratani umemfanya mchochole kupindukia. Katika eneo lilo hilo la Mbeere tunaelekea kwa mgonjwa mwingine,
Ameresort kukunywa pombe, angoje kifo imkute.
Halima Washuka, ambaye tulimpata akipitia simu yake kwa mtandao wa WhatsApp akisoma jumbe kutoka kwa kundi la WhatsApp la Limau linalounganisha wagonjwa wa saratani. Mama huyu wa mtoto mmoja alilazimika kuhama kwake kwani kazi na mapato yalifyonzwa na ugonjwa wa saratani.
Mara ya kwanza I was diagnosed, watu wakajua Washika yuko na cancer nini, kila mtu ulikuwa unamuona hapa. Siku hizi unaweza kaa hata miezi haujaiona mtu.
Vita vyake na ugonjwa wa saratani vilianza alipogundua chunusi dogo isiyokuwa na uchungu kwenye titi lake. Bila kupoteza wakati, alienda kwa daktari kutaka kujua chunusi ni ya nini.
Ule daktari nilipewa ataniafiri ni clinical officer, akaniandikia ultrasound. Kwenda kwa ultrasound nikaambiwa, nikabukiwa, nikaambiwa kuja after 3 months. It was vile aliniambia, it was hata siku hata leo sipendi kukumbuka vile aliniambia, cause aliniambia nyinyi mnakujaga wakati mambo imekuwa mbaya. Akaniambia let me call a spade a spade, wewe uko na cancer.
Majibu ya daktari, kando na kuambiwa ukweli, jinsi alivyoambiwa ilimkosesha raha na kuongeza wasiwasi akijilaumu.
Kuna hiyo test ya 26,000 ilikuwa imesema I'm HER2 positive. So ikabidi sasa nitafute hiyo Herceptin. So I was like, aniambia hapa kwetu Herceptin ni 250,000. So sasa sijui nitakusaidiaje. At that moment niliona yani dunia nikaa imeisha.
Kufikia hapa alikuwa ameacha kazi yake na pesa aliyokuwa amejiwekea zilikuwa zimekwisha.
Hata kama NHIF iko, kuna test kama hiyo ya 26,000 unaambiwa sijui fanya ingine gani. Kama nini NHIF ukiwapaia unapata CT scan 2, pengine for nini unatakiwa 4, unaona? Hakuna, inasaidia yes, ikatai, but hii cancer it is very expensive.
Hospitali iliyoonekana kuwa ya mapato ya chini ni hii ya rufaa mjini Embu, lakini humu nako kukakuwa donda sugu lisilotambua madawa wala madaktari wa saratani.
Embu sijasikia mahali kuna chemo. Unasikia hata kama ni hiyo level 5, kama ni hiyo CT scan, nishaiandikiwa tena ultrasound. Unaenda kubook ultrasound, unaambiwa kuja after 3 months.
Mjini Embu kuna familia hii ya kina Joyce Muthoni na Lucia Muthoni. Kina dada hao walimpoteza mama yao kwa ugonjwa huo wa saratani. Mama yao marehemu Kathleen Mudhanje alikuwa mfanyikazi wa umma aliyetia bidii na kujenga nyumba hii kwa familia yake ya watoto watatu. Lakini kabla ya kufanikisha ndoto yake, ugonjwa wa saratani ukatua mwilini mwake.
One time we went to level 5 for almost 3 hours. Nobody attended us. We needed that medicine for mom. By the time we got home, she was kneeling because of pain.
Marehemu Catherine alipokuwa hai naye aliwatembelea madaktari katika hospitali kuu ya Kenyatta na ile hospitali ya Nairobi West, lakini kulingana na wanawe, hapo ndipo ua lake lilinyauka.
So one oncologist, I'm sorry, I have to say this, asked Mathe, unaenda India kufanya nini na unakufa? I mean, that is when everything fell apart. She came back home crying from the gates. Akakuja akatuambia hataki dawa. She doesn't want anything because she's dying.
Somebody referred her to Daktari wa Mitishamba at that time. So they came here and were like, okay, let's meet. You know, cancer can be cured by carrots and beetroot juice. You have just to take that one and a very funny concoction. She was actually given ingredients to make a certain concoction with wheat and 6 cloves of garlic. Yeah, and if it ferments, now you sweep the top of it, and you throw the other part, and then it ferments again.
Wakati kila juhudi iliambulia patupu, wakarejea humu katika zahanati hii maeneo ya Mbeere kutafuta tiba mbadala.
Counseling is very key here. At least we make sure one understands the disease and how you are going to live with it, and even the after effects of the disease when all the chemoradio surgery are over.
We manage the symptoms and we try to alleviate your pain. We ease your pain, control your pain, manage your system. Not necessarily kill you. We don't, the hospice is not kill. We prolong life up to whatever we can.
Lakini zahanati yenyewe haina vifaa wala wafanyikazi kushughulikia idadi kubwa ya wagonjwa wa saratani.
Sasa kama chemotherapy tulienda tukaambiwa ni kitu ya daily service na ni Kenyatta, hauna relative Nairobi. Sasa hata kukaa huko utakaa wapi? Pesa zenyewe ni shinda. So ukiongezea kwenda accommodation huko nini, kukula huko nini, mafare ya kwenda huko na ni mgonjwa, kwa hivyo hataweza kucommute. Unaona sasa inakuwa ni shinda. Mimi nilikuwa naomba kama ikiwezekana hii hospice wakuwe equipped na hizo mambo ya kuangalia hiyo mambo ya kansa, itakuwa ametusaidia sana.
Katika hospitali kuu ya rufaa ya mjini Embu, viongozi wa hospitali hii wanasema kwa sasa wanajitayarisha ili kuweza kuweka vifaa vyote vinavyohusika na ugonjwa wa saratani. Kwa sasa idadi wanayoipokea inaonekana kuwazidi. Wagonjwa wote tuliozungumza nao walilalamikia jinsi madaktari wengi walizidisha maumivu ya kiakili na kumaliza matumaini ya kupona.
I don't think I'll ever see a counselor again after that. Because the woman I met in the name of palliative care, I'm even scared of Kenyan counselors still today. She was like, your mother is going to die in 2 weeks.
The doctors we have, it's kind of they don't care. I mean, people are taking cancer patients for business.
Ama kweli vijijini saratani ni sawa na lindi la mauti. Awali ulikuwa unajulikana kama ugonjwa unaoathiri watu wa mijini kutokana na hali yao ya maisha, lakini inabainika kwamba kwa sasa ni ugonjwa ambao unawaathiri zaidi watu walio vijijini, haswa maskini wasiokuwa na ujumbe wala taarifa kuhusu. Dennis Matara, K24, kutoka kaunti ya Embu.